Zubeda, hebu sema vile uliniambia. I don't wanna talk on your behalf. You're here.
Kuhusu nini di?
Vile uliniambia, vile nilikuuliza, ulikuwa unaniambia asante kuhusu nini? Ukaniambiaje?
Si nilikwambia nilipokea pesa, Mamlaka alitumiwa pesa na mlikuwa mmediscuss kwa where nitumiwe.
I was not aware. But I'm happy you received money. That is what
Unajua mimi nilishindwa kunini, ndio na mwenye alituma pesa nilimwona hapa ni hiyo siku nilimtag tu nikamwambia thank you, but ni kama alikuwa ametoka angeshikanisha mtu angefikiria labda ndio amenigift, lakini mimi nilishindwa kwenda kumshukuru inbox, nikajua maybe juu nilisikia uko aware na alikuwa ameongelea hapa kwa platform, ndio maana nilikutuma kwake umshukuru.
Mimi nilikuwa nimeongea na Miss Braven nikamwambia ukitaka kuappreciate watu kwa platform utaifanya tu publicly, unaona, na nikipata time nitafungua live if I, yani nikipata time. Kwa sasa nimechoka. That's what we discussed. Na akaniambia ati oh, I wanted it to be public because of the problems we received with Swale na Saya Mchango. Sitaki pesa ya especially Miss Braten, sitaki pesa yake yenye inachukuliwa privately because inaletanga issue all the time and I wanted to avoid that. So mimi nikaongea na yeye initially akataka nitoe some amount na yeye pia atoe some amount. Nikamwambia Miss Braten, mimi at this point where I am right now, I'm not okay to give any money to the platform. I don't want to be involved in mchango. She wanted atoe pesa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nikasema wacha ninyamaze, maybe Mamlari amepoteza namba yangu ataniambia. Sudo na hiyo tena Sudo ndo hiyo tena kwangu jana usiku saa 9 niko kazi, Sudo ndo yuko kwa matako yangu. Hey, By the way, ukae ukijua ya kwamba hata hiyo aliniandikia nini, hebu niangalie. Cause na by the way guys, let me tell you, mi najuanga saa ile mnanivalianga gwanda la jeshi. Hata juzi huyu akina Yannick na Zubeida walinivalia gwanda la jeshi wakakuja kunikanyaga kwa nani, kwa Siana. Msifikirie sijuangi. Saa ile mnanivalianga sudo mnakuja kunikanyaga, najuanga very very well. Huyu Yannick alinivalia sudo akakuja kunikanyaga huko pale kwa Sialo wakiwa na huyu Zubeida walinivalia gwanda la jeshi. Ile time nilikuwa pale kwa Sialo hiyo siku. So Sudo ikaniambia acha nisome message. Ati by the way, chungana na Mamlari. Nikamwandikia oh, kwa nini nichungane na Mamlari? Nikaambiwa story ya pesa hapo ndani. Sikujibu hiyo Sudo. Nikanyamaza, sikutaka kuongelesha Mamlari because mimi nisema kama Mamlari hajaniongelesha na mnaongelesha kwa nini? Why am I going to follow her? Nikapigia Zubeida simu. Zubeida, hebu sema vile uliniambia. I don't wanna talk on your behalf. You're here.
Kuhusu nini di?
Vile uliniambia, vile nilikuuliza, ulikuwa unaniambia asante kuhusu nini? Ukaniambiaje?
Si nilikwambia nilipokea pesa, Mamlaka alitumiwa pesa na mlikuwa mmediscuss kwa where nitumiwe.
I was not aware. But I'm happy you received money.
Unajua mimi nilishindwa kunini, ndio na mwenye alituma pesa nilimwona hapa, ni hiyo siku nilimtag tu nikamwambia thank you, but ni kama alikuwa ametoka angeshikanisha mtu angefikiri labda ndio amenigift, lakini mimi nilishindwa kwenda kumshukuru inbox, nikajua maybe juu nilisikia uko aware na alikuwa ameongelea hapa kwa platform, ndio maana nilikutuma kwake umshukuru.
Mimi nilikuwa nimeongea na Miss Braven nikamwambia ukitaka kuappreciate watu kwa platform utaifanya tu publicly, unaona, na nikipata time nitafungua live if I, yani nikipata time. Kwa sasa nimechoka. That's what we discussed. Na akaniambia ati oh, I wanted it to be public because of the problems we received with Swale na Saya Mchango. Sitaki pesa ya especially Miss Braten, sitaki pesa yake yenye inachukuliwa privately because inaletanga issue all the time and I wanted to avoid that. So mimi nikaongea na yeye initially akataka nitoe some amount na yeye pia atoe some amount. Nikamwambia Miss Braten, mimi at this point where I am right now, I'm not okay to give any money to the platform. I don't want to be involved in mchango. She wanted atoe pesa na tufanye sort of like mchango. Nikamwambia mimi at this moment I don't want to be involved in mchango, na tena I'm not in a good financial place kutoa pesa saa hii kwa njia yoyote. That's what I told her. Akaniambia nimwambie a day yenye anaweza kuja kupatiana pesa. Nikamwambia kwa sasa nimechoka, I been going through shift, nikimaliza I get rest, I will come publicly, nitafungua platform ukuje upatie wenye unataka kupatia pesa publicly kwa platform. That is how the conversation ended. Baadaye baadaye ndio nakuja kusikia alikuwa amechukua pesa akatuma through Zubeida. Hata singejua. Na Zubeida, mbona usemi ukweli vile Mama Lari alikuambia?
No. About what? Not through me. Pesa ilitumwa through Mamlari.
No, pesa ilituma through Mamlari. Mama Lari before akutumia pesa alikuambiaje ati kuna nini?
Aliteza kaniambia tu kuna deal inaivana mahali.
Before akutumie pesa.
Yeah. So mi nikajua maybe that day I knew you were communicating cause Miss Brother alikuwa ngapi hivi akisumbua sumbua.
Alafu akakwambia aje?
So mimi nilikuwa najua niliambia kwa aware.
Getting with Mamlari? No, I'm not Mamlari hata hajaniambia amepata pesa kwa Miss Braden. Kama nadanganya ndio huyu yuko hapa. She has not told me.
Mi ndo nasema mi nilikuwa najua cause sijui vile aliget access kwa Miss Brother. Mimi nilikuwa najua ni kama mimi hata akiniambia ni Miss Brother ametuma, nilijua maybe zilikuja through you. Mimi tu nikakwambia nikakuthank tu ili
Mm-mm, mm-mm. Mimi hata until today tukiongea na wewe hapa sahii sijui Mamlari alikuwa amereceive pesa kwa Miss Braden. Mama Lari never told me.
Di alisema mliongea naye before anitumie hiyo do, akasema mumeongea naye, akasema nipe Zubeida nusu na mimi nibaki na nusu. Unaona, hivyo ndio aliniambia.
Na nusu ilikuwa ngapi kwani?
Alisema nikupatie 20,000.
Ah ah.
Mm, sawa.
Ulitua
Alisema mliongea naye.
Guy, Mamlari, I'm just telling you, Miss Braten ako hapa.
Di sumshare tu live akuje.
That's why I'm talking publicly. Miss Braten hakuniongelesha jamani. Na hata we mwenyewe, mimi nimekuambia vile tuliongea. Mimi nilimwambia kama unataka kupatiana pesa kwa platform.
So si nilikwambia alisema adia kwa aware, si nilikwambia hivyo?
Yeah, uliniambia dia kwa acha nikwambie vile kulienda Mamlari.
Eh, alisema dia kwa aware.
Mimi nilitext nikimshukuru, sikuwa najua dia ajui.
Hapo hata mimi ni text D na kufunga mpaka namwambia kila saa D huoni text yangu. Juu niliona siku zimesonga na mimi kwa nataka mshukuru hiyo siku nimereceive. Mpaka D mwambia D uangalie text yangu, juu nilimtext nikamwambia juu siku nataka yani kumwambia huyu hata juu zikukuja direct through mimi juu zilipitia wewe. Na wewe juu kushanitumia mimi nikasema nika text D nikamwambia give my regards to Miss Brother. Akaanza what do you mean? Nikamwambia mwambie asante nilipata pesa. Dia ananiambia pesa gani? Sasa hapo ndio nikamwambia si you are aware Mamlari I received the money through Mamlari and you are aware. Akaniambia me I don't know. Yeah.
Nyuma tutatusiwa nazo juu ashaanza kusambaza, ashatumiana pesa kwa Team Bipolar, ni ana support Team Bipolar. Hiyo tu ndio shida. Hata mtu vitu kaa hizo usiache zipate Diana na surprise, mwambie. I don't think Diana atawaitisha nini.
Wacha
Hata Zubeida ulifanya the right thing, ulisema asanti, although hukueleza ni asanti ya nini, lakini I find that
Mimi nilikuwa najua nani anajua. You know I thought Diana, no, alafu ilikuwa hapa, alafu siku mimi sitajifanya. Mimi tu sijifanya kama tunajifanya ni sawa. Mtu kama Miss Brother mimi naonanga vile ubi ndiye amekuwa akimuignore hapa. Hata mimi ningekuwa ni mimi angeni approach honestly speaking ningeona singe yani mimi nilimtuma tu juu sikutaka kuongea naye directly cause naonanga tu vitu ikakuwa tu ni hivyo. Mimi sikuwa najua Dia hajui.
Mimi nawasupport kabisa, mkule pesa za hao watu, lakini wachanga isitupate kama surprise. Ukipata mmoja anatoa, tukule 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 kabisa, lakini isitupate kama surprise, tujue tu unakula.
You know something, mimi because inakuanga very difficult na hata hizi vitu zote at the end of the day itaend up sio nyinyi mtaongelelewa, ni Diana. It's not going to be you that's gonna be talked about. It's gonna be Diana that's gonna be talked about, and that's the problem. The other day when there was a problem juu ya pesa hapa, when Miss Brathen alisema ametuma pesa mara mbili, Diana ndiye aliongelelewa eti wanaiba pesa na mikebe, pesa ya mchango. The other time venye kulikuwa na issue, yeah, the other time wenye kulikuwa na issue when Miss Brathen alikuwa na issue na Swale, vile story ya mabuyu, Diana ndio Swale alitusi.
Hata
Unaona? Sahi Mamlari, no, Miss Brathen, don't gaslight us ati you are sorry for helping. I'll block you if you continue writing things like that. Me, I don't like that kind of nini, gaslighting. Like it doesn't make sense. Unaona? Like you have come to this team, you're supporting the team. It's only respectful for you. Tuliongea na wewe and we agreed that you'll come here and give the money in public. And the only reason why I prefer you give money in public is because of the issues that have been here about money that involve you. Unaona? That is what has been a problem. It's not that we don't appreciate what you are giving. We appreciate, but we don't want the back nini. Hizo back channels na back talks ndio zinaleta shida hapa. Sasa watu wanaanza kunivalia gwanda la jeshi, kuniinform pesa zilitumwa. Sasa hata Mamlari mbona hakukuja kuniambia? Mbona Sudo ndo inaniongelesha? Hizo ni tabia mbaya. Alafu unaambia Zubeida ati kuna kitu inapikika. Mamlari, sasa unafikiria mi niko na shida na wewe kupata pesa kwa platform yangu? I don't have a problem. I can tell you the people who are giving you money here on this platform. They are people who are my friends. They are people who I know. Nona, I've never had a problem with you receiving any money from anyone. But it's good for you to just put things out in the clear because issue ikitokea isinipate off guard. Unaona? Mimi hata hiyo story yenye mnaongelelea hapa ya simu, mi najua mnanisengenyanga ati nilikuwa nafaa kukununulia simu. Si Sudo ilishaniambia. I know. See, I know what you people talk about me. Si ati sijui. Ni kunyamaza ndo huwa naweza na nyamazanga tu but I know.
Story na simu. Story na simu ni Makena alikuja akasema live. Sasa mimi sijui story. Hadi mimi nikamuuliza kwani naongelewa mahali nafaa nibaiwe simu.
Aya, Wacha nikwambie another thing before hata hiyo.
Hivyo ndio nilimuuliza.
Ile time ulikuwa unakana unasema ati amkutextiana na Makena Kuhusu story ya fare. Ebu kataa useme kama Makena hakukujibu kwa text message akisema chekesha.
Ai, hapana. Makena ako hapa apande tu kama nilimtext hivyo.
No, Makena ndiye alikujibu ati chekesha kwa text yako. Uko sure hakuna text yako yenye maandiko chekesha ukiulizana story ya pesa ati haukupewa fare? Mamlari hakuna?
Ai, di hakuna.
Okay. Aibu mniweke big screen.
Screen. Uko hapo already.
Oh, niko big screen.
Yeah.
Ngoja niweke. Wacha nikusomee kama bado nikusomee uniambie kama si wewe. Makena yuko hapa. Makena pia aniambie kama sio yeye ndiye aliandika hii message. Haya. Hii ndio message uliandikia Makena, Mamlari. 'Cause mimi by the way napenda ukweli. Ulimwandikia Makena, si uniokolee 4K nitakusort. Ulimwandikia hivyo ama hukumwandikia?
Mimi
No, just be honest. Did you write or not? Because I don't want to anika you.
Ai, dimi sikumwandikia hivyo Makena.
Okay. Hukumwandikia? D, please usisome. No, anasema hakumwandikia. Nataka kumwonyesha meseji yake. Mafudhi Baja amesema D lenga tu leo. Makena ako hapa?
Makena yuko hapa chini. Makena, hebu panda nikupe hii space.
Tena Hurt me. Lakini I think the
Eh, mpaka
Wacha nikupandishe Makena
Makena ako hapo. Shukisha hawa. Wewe kaa hapa Yannick.
Nasikia kichwa
Okay, Makena si nimekuona hapa haya. Makena nimemwona.
Ah, Dainty, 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 Dainty. Mtu ameniandikia please D lenga. Dainty, don't say that. Umesikia? Usiongee hivyo. Don't say that. Usiongee hivyo. D pote D.
Yeah, I think it's good unajua hizi vitu usiweke hapa, unajua hizi vitu next time at least you know the people, at least haitakupata off guard kama hiyo ingine, the things that have been happening to you, so you know the people who are around you.
Let me tell you something. Do you know this?
So, lakini
Do you know this pseudo?
Hapa, please.
Unaona hii pseudo, wacha nikwambie. Kuna watu hapa wawili wamenivalianga gwanda la jeshi. Hii sovya sawa. Hii pseudo, by the way, mimi sina shida. What I like, aki mimi napenda tu ukweli because at the end of the day when things go bad, wacheni niwaambie, haitakuwa ni Mamlari ama ya Zubeida ama Brighton ama Mikebe ama Yannick, itakuwa ni Diana. That's the issue. Unaona? Na there's no need of pretending, guys. Wacha nikwambie, people are here, yes, sisi wote tuko kwa nini? Okay, sawa, user, nimesikia. Hapa tuko wote tuko, I know that people are out here to nini, tufanye mboka, which I love. Hata mi nimeshawaambianga hata juzi vile Zubeida alikuwa amekujia, nikaambia Zubeida hata anafaa kufanya nini recap na hiyo sauti yake na hiyo energy yake. I said I want you people to changamka kwa platform. Si nimekuwa nikiwaambia hapa mwanze kuchangamka ndio at least you make some money, make platform ikuwe lively. And that is why I've been avoiding some of your platforms because Serenity.
Because you want us to be independent and try to stand on your own. In case you are not there, how can you handle and manage yourself?
That is it. So, but let me tell you, Mimi, I'm one person who believes in na believe in yani ukweli. Natimbana nani? Exactly, Messi and Little. Nani ako wapi? Makena ako wapi?
Alikuwa hapa.
Afandi
Makena alikuwa hapa. Sasa sijui kama amekimbia, ameona kumewaka, labda amekimbia, I don't know.
Apandi kwa nini?
Amekuja akapotea akatuma hatimia.
Amepotea, ameona kumewaka, amekimbia.
Hata si ati ametuma handat. Hata nimeshangaa.
Hapa tunaambia na ukweli, ametumanda atakaepa, ameona kumewaka. You have to be
Aki mimi saa ingine huwa mnanichekesha. Mimi, let me tell you something. Mimi I care for all of you and the growth that you guys are supposed to have because it's important. But mimi am one person mwenye, guys, if there's anybody mwenye utajaribu kumkatia kona, it's not Diana Rose. Aki, mimi I'd rather you just tell me the way things are. Afadhali tu niambie tu Diana ni hivi, but usinivalie sudo na gwanda because I will always find out who you are. Like, don't do that to me because that one I will always, unaona. So always I will know, always I will find out. Na mimi I always appreciate the fact that people wenye wana nini, wenye wanakujanga hapa kwa platform kutufungulia platform, I appreciate all of you. I appreciate the work that you do and I appreciate even the people who support you and the people who show up on the platforms. I do appreciate that. But don't need to hide stuff. Like, you don't need to go back corners, corner corner. Hizi ndo zinaleta shida. You don't need to. Unaona? Just be open. Unaona? Makena mi nilishamwambia akitaka kutoka kwa hii space atoke tu. Mi sina shida na yeye. She's free to leave anytime she wants to leave. If she wants to come here to hang out with us, she's also free. Unaona? Na Mamlari sijika, sijui
Vile Diana anasema mambo ya inbox. Mambo ya inbox.
Hawasikii. Unajua, wacha nikwambie, hata ukiambia hao watu wachane na hizi vitu hawasikii, hawasikii.
Mambo ya inbox Diana anasema.
Na unajua mi waoningi kabla wajanikwa. Mtakuja kuanikwa hapa mbele. Unaona, like I always tell you, always make sure you avoid this suku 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 huku nyuma. Makena alikuwa hapa. Makena, you have the opportunity to come and climb up so that you can clarify something here for me. Ukitaka kukuja ukuje, kama utaki ni sawa. So hiyo story ya nani D tunapempenda Mamlari leo tuachie sisi tumchape huku wake, mchapeni basi. Haya, mtamchapa kivyenu. Haya.
Ah, hii ningetaka kusema hii maneno ya nini ako hapa,
Nimpishe Makena. Sijui, mniambie.
hii maneno ya nini, vile tu umesema maneno ya inbox, Mamdadi, hii ni mara ya pili unatajwa kwa maneno ya inbox. Please acha tu, acha tu. Hapo mbeleni hao watu wanaweza kudhalilisha. Wacha mtu akitaka kukupea pesa akuje hapa uandike namba. Unaona vile unaandikanga na uandike namba kwa live yako, unamwambia tuma na unasema thank you, nimepata. Lakini ujue saizi ni kaa ni D wanatumia dio, watu wake wanaomba, watu wake na watu wenye wanakuchamba hata hao wanaomba. Hiyo ndio shida, hata sielewi haki. Sasa shida iko wapi?
Nilikuwa nataka kusema kitu Mikebe pia on this ya Mamlari sitamlaumu sana, na pia wale watu wanaongea, unajua siko ubaya, but mimi Makena namuona 18 nimesema imenitoka, unajua sifichi mimi, unajua I don't know how to hide things, even my boss knows. Makena mimi nimemwona 18. Kama watu wanakuja wanaongelea kitu alafu saa zile ati kumewaka ati unatuma anda alafu unakimbia, it means you have an issue. Mbona usipande hapa, you clarify, you put things, you steer clear, you put things clear. Mbona unakimbia?
Ametumia nani? Ametumia nani anda?
Ametumia Zubeida, anda akakimbia, nikamwona yuko kwa ni viewers. Amekuwa hapa ama nadanganya Zubeida?
Zubeida, am I lying?
No, you're not lying, but
Host yuko hapa?
Si alikuwa anataka muone ako around, kwani iko nini?
no, I'm here. Utakosaje kukua? But let me tell you guys, as we continue
Hiyo ilikuwa kuwaonyesha niko hapa mtadu.
yeah.
Eh,
Hiyo ilikuwa hivyo.
But wacha niwaambie, as we continue talking, wacha nitoe tu point moja yenye iko kwa mada.
Hiyo ni Makena.
We should just be careful kwa hii maisha, cause mi najua mali penye maji inakuanga imenyamaza, ukiingiza hivi mguu unaweza zama. Let's continue.
Platform na mmeshinda tu, mnashindanga tu, mmeongelea tu the same same person, Makena, Makena, Makena.
Hey. Hey.
Aki si Makena tu, uende tu basi tu, enda tu.
Oh, Paula, nimesema hapa some few
Mi naweza kuambia tu enda tu,
Let me say this, mi
minutes.
enda tu.
siko ubaya,
Some few minutes
Kila
tunaongelea
nimesema the same thing.
siku isikuange tu
Makena.
Kwa nini Makena ni
Ona,
Makena, alafu
Hebu
Makena ni Makena?
ile time
niwaambie sasa,
Paula, tuseme tutoke.
sikia Paula, tunaongelea kwa Makena, tunaongelea Makena tunamjua.
mna prove Makena ni very strong. Makena is very strong.
Better the devil you know than the angel don't know. Hata kama Makena unamuongelea hivyo, you never know siku moja dia hapa hivi anaingiliangwa pia, but at the end of the day mnakujanga mnapatana vitu zingine. So pia hata kama tunafanya judgment, achangeni kujudge watu, but mimi wasijali. Hata ukijudge mtu vibaya, it's okay. But let me tell you, be careful with your judgments and your observation. People are cunning. Looks are deceiving.
Hey, we. Sasa hiyo sasa inaitwa
No, I'm not. No, I'm siko bitter Scorpion. I'm not.
sasa hiyo inaitwa ku throw the spanner into the works.
Na nani Brighton, acha kujifanya hapo umefunga mic. Nitakucharaza.
Piga ngumi. Wacha nikuje na ngumi.
Hey.
Wacha Brighton na kupiga ngumi. Ndio alisema tulimkanyaga kwa Sialo.
Ai.
Zubeida, na ujue watu wengine pia waelewangi mafumbo.
Di, wacha tukukanyage sasa kwa Tati tulikanyaga D, lakini D na Sialo, Sialo anajua alikusomea.
Ona, watu wengine kama it's okay.
Sialo najua
Mimi mtu akiniona, watu wengine walewangi mapumbo, it's okay. Watu wakiniona it's okay. Mimi sina issue. Mimi si mtu mzuri ama nini, it's okay. Hakuna mtu perfect. People have their fallouts. Kila mtu ako na mistake. It's okay. But mi nasema tu just as a by the way, me I don't want to look as a good person. I'm already about person. Mtu unaongea na mtu vizuri lakini kivingine unaongea vibaya, amekasirika hajakwambia. Sasa hivi umekuja umefungwa tu live not because ati uko na ile nonsense ile kukeep watu kucontain consist. Ushaongea na mtu baadaye kumbe hujui imekuwa ni kama umekwamilia live, unapata comment mahali ati kuna wengine walalangi, but una ignore because it's not important because you know this is not who you are. It's not about me. I'm not saying about anything, but if the shoes fit, it's okay. Me, I don't have any issue with anyone.
Zubeida, is there something you know we don't know?
No, I know nothing. Me, I'm just the way me, I'm not a good person.
It's more than the eyes meet.
No, it's not about that.
I think there's something deep.
There's nothing deep, but there's nothing deep, but it's okay. Me, let me just mute to continue. Me, I'm no.
Zubeida, pole pole. Unajua pia mimi nimeanza kuzeeka siku hizi hadi nini nasahau vitu, nimeanza kuzeeka.
Brighton,
I'm getting old. Naanza kuzeeka.
kuna
Mima,
Na hii miaka yangu
mtu
I will, Mima, this is
28.
ameandika
my level and I will block you. I have no issue. Tunaongea. Na hiyo ni point yangu. Why
Paula,
yani
do you feel I have an issue?
you are saying something.
Is there any issue? Have you noticed any issue?
kuna mtu
Or what do you mean? Hakuna ngati, wacha nikwambie ukiongelea kitu imaanishi what you can talk about something, you can fall out, you can discuss, you can huwezi niambia tunaweza kuwa na mtu rafiki yako amkosanangi from January to December and you say it is real. Somebody is lying there. If you care for somebody and if you love somebody, at some point you'll get hurt with whatever they do along the way. But unless you don't care for them. It is not about kufunguka ama nini. Let's be logic. Hapana, msishuku mtu. Ukishuku mtu mshuku kivyako. That is upon you. Cause mimi nashukiangwa. Nani shai niongelelewa? Do you think I sijulikanangi na kamini mtu selfish ataka kufungua my life nimekuwa think sijui. Vile nilikuanga kazi Qatar, si nilikuanga kama na gift back na gift ya tu watu. Saizi sina, mimi kama sina sina. Huwezi fresha mtu jumize. But watu wengine waoni si poa. Honestly, there's nothing like something is up. Yesterday juu niliongea, bado nasema something is up. I was just talking with my people here. Usiku we were 200. Nothing is up. Okay, Mikebe, let me just nyinyi watu wa masikio na macho mtaenda kupelekea masikio na macho huko.
Ida, hebu kunywa maji.
Okay, Baja, acha ni mute my dear.
Hebu Zubeida kunywa maji kwanza. Ehe, Paula Bear, take the mic. Naona na jicho la kumanina Paula.
kuna mwenye amesema hapo Brighton amepelekwa lunch na Prado.
Amepewa na Prado.
Hiyo ndo nimeona tu ikanifurahisha.
We Brighton, Bogi Benda amekuchukua.
Sasa Zubeda,
Isikuwa ni Bogi Benda amekuchukua na Prado.
Nimekula nyama choma na chips.
Amekupeleka lunch.
Zubeda, sasa kuna sudo iliandika kuwa we haulali unashindanga live.
Eh?
Hiyo ikuwa sudo, mimi nilipata tu comment vizuri but ikalenga. Ikuwa sudo. Hiyo siku mimi sitajifanya siku ubaya. Mimi nilipata ngo siku ya Nika amefungua live nikapata comment ya Mamlari hapo imesemaje? Huku na siya kuna wengine walali, mimi sitajifanya. Mimi ni mtu mwenye
Zubeida,
Guy,
Sasa ulitajwa wewe.
Zubeida, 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 just Ongea pole pole. Take it easy. Just enda tu pole pole, tutakusikia. Eh? Diadi Amos, ongea tu pole pole, tutakusikia. Sawa? Chukua mic.
Ah, hiyo iliisha. Mi nikaulika comment hapo nikangana sijui kani mimi nikasema nani hao walali. Nikajishuku ndio of course silali. Sawa, but it's okay. Unaona? Silali. Hiyo ni kitu iko but hiyo si issue. It's not an issue. I don't know why people make it as a big deal. Ati kuna marafiki wengine huku ni marafiki because wanataka kuonesha wako poa na chini wayuko poa, ati mnakuja huku ati wakisema oh Diana ati kama mtatana na Magi.
Yeah.
Diana nataka tukosane, ati tukosane. Hata mkikosana inamhusu na nini?
What happened? What happened? What happened?
Unajua, wacheni niwaambie, akili unajua guys, aki sitaki kuongea, aki sitaki kuongea guys, I don't wanna talk because nikiongea hii platform haitakuwa the same. I don't want to talk.
Diana, mia wacha tu Zubeida aongee tu imtoke.
Sitaki kuongea because honestly, mimi by the way, and I'm saying this again, I appreciate the people that support people on this platform. Unasikia? Mimi na the one thing I'll say this. Kuna mtu anaweza pewa 100,000, kuna mtu anaweza pewa 50, kuna mtu anaweza kupatia.
Kidogo diwe Swale takataka block Swale hapa.
Hebu block hiyo tumbo sewage.
Sasa hiyo si tumbo yako ya sewage huko mbali.
Takataka umbwa, hata tukiuana hatutaki utuzike, tutauana tuzikane.
Peleka hiyo tumbo sewage.
We will kill each other and bury each other.
Apeleke hiyo nini? Apeleke hiyo tumbo yake ya sewage huko. Hey, toa hiyo nini
Tutauana na tuzikane. How about that?
Umbwa yeye.
hiyo sewage system ya Likoni itoe hapa.
Takataka.
Tumbo imejaa mavi.
Mnajifanya kama marafiki ati mnapendana, msemi ukweli, mnachekeshana kwa ground, msaidiane, ati mbele ya watu mnaonekana wazuri. My friend, somebody who cares for you, hata kama kitu ni mbaya, they'll tell you. Sijifanye hapa. Mnaona ni kama mimi ni mjinga. SOS, you in my life yesterday. Did I make sense? Did I talk? Can I speak? Let me just mute for now.
Why are you muting? You should talk.
SOS amefanya nini?
Ah, nasema nilikuwa kwa live yangu jana, nilikaa hapa tu nikipiga mastori nikiongea and you are good. Unaona, kwa sababu nilikuwa naongea like it is you are open. Let me tell you, there are people what you see is what you get. And there are people who are very observant. Kuna tunaweza dharau ama let me, but it's okay. You don't need to prove yourself. The end justifies the mean. And let me tell you, one day, one time or in one or the other, ukweli utokelezea. Ndio maana at first sight people tend not si kwa ubaya, hiyo si mambo na mtu, msishuku mtu. Huwezi kuachia
Patieni Mamlari mic. Patieni Mamlari mic.
Aya, Mamlari chukua mic.
Niseme nini di?
Happen, yawa.
Mamlari, saa zingine jua kujiongelelea.
Mimi aki unajua nini?
Kama saa hizi ungetuambia yes, I receive money, mtadu, mtafanya, alafu tuambie
Mlari.
Lakini wacha tu niulize kwa nini hii pesa ndogo ndo inaleta shida? Mume receive hapa more than 200,000. Some of you have received 100,000 from people here. Ana hatujawahi kukuwa na issue hapa ya kuongelelea. Ama mnataka niongee? I don't want to, sitaki kuanika watu hapa.
No, Diana, don't talk.
Hamjawahi kunisikia nikiongelelea. I don't talk about the people that support people here on this platform.
No, Diana, don't talk.
They support people good. Like kama sahii tulikuwa tunaelekea hii msimu wa January, kuna watu hapa they received good money and you've not seen me talking about it because it's been done well and that's it. Sasa in fact this is the least amount watu wamereceive hapa. Watu wamekuwa wakireceive siwezi and I've not had a problem. Unaona? Okay, Ng'enda Baja amesema ni mute. Okay.
Shida ni pesa za huyu nani Miss Braven. She's messy, she's Nani anakumbuka ile siku ya tukiwa nini ya Team Bipolar aliishi kusema I'm sending you 10,000 right now. I'm sending you 10,000. And sasa hiyo pesa hiyo naye tumekataa mreceive. Ile naye itakuja kuwakula na tutaki mtuone mkie nini ile, hapana.
Yeah. Because I remember
Chukueni pesa kutoka kwa watu wengine, lakini si huyo. Alafu ule naye uwezi nini mkanyaga akikuja kusema ulimpea pesa, uwezi mkanyaga.
Mikebe. Yeah.
Heri uchukue pesa kwa mtu akisema alikupea pesa unamkanyaga.
'Cause
Ebe, I remember hii the last time yenye I think sasa hii yenye amepeana hii pesa, cause she came here, she started mentioning Mikebe, are you there? Diana naye huwa ananyamaza hata akiitwa 10 times.
Mi nilimrenga wewe.
Ane, aya akakuja Brighton, are you there? Brighton amenyamaza.
Hata mimi nilikuwa nalenga hiyo siku this lingering I had to talk.
Mikebe. So she yeah, so me I and then when I
Aliniita alafu akaniambia even you are going to receive something. Nikauliza, what something what? Yeah, I'm sending something. I'm talking to D. Even you are going to receive something. Nikasema we, nilifunga mic hata sikumuitika tena.
And then I told her if you want to tell.
I hope mnaona message ya Chronicles. Mnaona hiyo message hapo chini?
Yeah, D amesema it is just respectful to tell D juu ni marafiki zake, that is the point. Me,
Yeah, me that the other day akikuwa kwa live I told her atafute D kwa like in private nini place, like waongee in private, asishinde anasema hapa juu. Hivyo ndo nilimwambia.
But honestly si kwa ubaya Paula, si kwa ubaya.
And I've been telling so many people.
If you have that urge, mi sikujua, mi ni alikuwa anajua, hata Manare aliambiwa na nani anajua. Mi tu nilikuwa namtuma juu sikuwa nataka niingie inbox yake kumwambia asanti, ike ni kama njaro, cause kulikuwa na zile njaro za kusema asanti, mnaanza conversation hivyo, na nilikuwa na huyo, si kwa ubaya. Mimi huyo vile nilimuona, si kwa ubaya, sijifanyi mimi I can't have any conversation. Hiyo inbox hapana, unaona? Mimi nikaambia tu D, mwambie asanti nilipata. I didn't know hajui. Unaona, mimi sikujua.
Yeah, it's okay Zubeida, wacha isha hivyo. Because I remember even that day niliambia Miss Brother nitafuta Diana privately wakati alikuwa anaita Makena, Brighton. And I've been telling these people, hata kuna mwingine anakujanga hapa anasema no, go and discuss it privately, tafuta mtu fulani nashindanga nikisema Diana, am I lying?
And also
Si unakuanga hapo ukisikia nikiwaambia hadi Mikebe unakuanga hapa.
alafu si kwa ubaya Paula, tuseme tu kweli mbele ya God Paula, kama alikuwa na that urge ya kusaidia, that urge, si ungetuma tu, utume tu, ndio kupesa kusaidia hata usijue, uweke tu pesa ni wrong number.
Yeah.
Paula, uongo mkweli? Paula, ni jana ama ni juzi Paula ulinibayanga breakfast.
Hiyo nini vile watu walifanya ilikuwa hata tulisema Diana alikuwa amesema if you are going to give money give it publicly. Hata Brighton apewe pesa ako Kenya, akasema hata pea Brighton
Yeah. Na akamwambia give me time, like she was I tried to control her because I think it was in my life.
ni mwanaume.
Najaribu kujumi naelewa, niliweza kumwambia
Alafu baadaye akasema hata wewe Brighton, hata wewe Mikebe utareceive something. Nikamwambia we, akasema sawa, hata wewe Brighton, hata wewe sijui nani utareceive something. So vile mlijua alikuwa ameongea hivyo, mungeenda na huko nyuma munge
Watu wameanza kulia justice for boy child kwa comment section.
eh?
Watu wanasema justice for boy child yao. Ai, ati justice for boy child.
Mlijua vizuri alikuwa anasema hivi, anasema hivyo, lakini anyway, yashamwagika, yashamwagika, tu nini, tusonge mbele, lakini mjue when you are taking money it's from who.
But what if the sponsor wants it to be private? Lazima ikuje isemwe hapa publicly, like kila mtu ajue.
Alikuwa shaisema public, haikuwa
Unaona Paula,
She had come public, alikuja publicly.
nataka ikuwe, alikuja public.
let me say this Paula, there is somebody here kwa Team Bipolar for the first time Mr.
Okay.
Jifanya. Alininbox akanitumia do. So ananiona niko live. I wanted to talk about it, ananinbox akanikataza kabisa, but siku hata nyinyi mnajuanga.
Ngoja nikuulize nani D, unajua huyu TT ana throw shades.
Nikamwambia I'm happy. Mkebe.
What's her problem?
Titi, huyu Titi si anakuanga kwa nani?
Anakuanga hapa.
Kwani huyu si Titi wa Abundance?
Ni yeye.
Mi hata siwajuangi hao watu.
Ah, Titi.
Anakuanga hapa, ni rafiki yetu.
Anatuthrowia shades.
Otete. Otete hana ubaya, anakuanga tu chwalist.
Yeah, she's joking Mikebe. Anakuanga mpoa sana.
Ni chwalist tu, ni chwalist.
Yeah.
Ah, okay,
Yeah.
Ati kujaribu.
sawa.
Ye ukuja hadi hapa juu. Yeah. She's good.
Jana kwanza alikuwa kwa live yangu akalala hapo mpaka nikaiamsha.
Titi kwani?
Jana niliongelesha watu, I talked.
Kwani nikuulize Titi?
Mtu mmoja alisema hakuna mtu anaweza ongea hapa.
Kwani Titi siku hizi hauko ile side?
Bado na zoom ile side, mi naulizia tu. Si Titi anakuanga Zuma wa nani? Wa Abundance.
Jua hata kwao akukaliki, nyumba iko na matope.
Wa balance. Yeah. Yeah, but she's always here, so I think Abundance anajua.
Hata si unajua hata kwao
Umesema huko pia kumechomeka.
eh,
Ah, Titi, kama unataka kukua Zuma ukuje haki. We yawa guys, natafuta Zuma.
Diana, no. Diana, stop. Utafanya YTK atalia.
Natafuta Zuma guys. Mi natafuta Zuma. Ama Titi nitafutie Zuma. Baadaye huyu Titi ni Zuma mpoa sana. Nitafutie Zuma. Anatafuta ref. Okay guys. Aya, ati amefunga? No, haezi. Abundance haezi funga platform yake. Hawezi.
Hali ni fire,
Yeah, everywhere is
Haya,
fire, fire.
fire.
asylum nini camp imejaa, atafute,
Wako kila platform, si kwetu peke yake.
atawezana na vita za hapa na kila saa.
Moto ni mingi.
Hapa zikuangi zile ati zile mawe, zinakuanga tu vitu peti.
Na mbona every time tunaongea Yannick anapoteanga?
Kufungia kamera, si mimi nafunganga kamera.
Si alikuwa hapa ameshuka tu.
Anafaa kukaa hapa juu hata yeye ni mzee wa boma,
Yanika.
Na kwa nini Brighton pia hajaongea, pia amenyamaza?
na Brighton
Brighton.
Sasa niseme niko hapa
anajifanya hapa pasta.
Brighton
Si
Mikebe, naosha
unmute.
hata utuombee, si hata utuombee.
kanisa, naosha church Mikebe yawa. Sasa si niliambiwa mi naoshanga kanisa, kazi
Church gani unaosha?
Sasa naye anatutoroka jana,
yangu ni kuosha church. Sasa
Ai,
ameenda kufungua
sinaosha.
goma.
platform yake na sisi tuko huku. Zingine pia ndio zilikuwa zimeshika, si ndio? Zilikuwa zimeshika. Tuko kwa Brighton, umeenda umefungua platform.
Janani, nilicomment Salfina mkuelewa. Mi imagine, but it's okay. Ah, nilicomment labda kuna comment kwa sababu hata nilimwambia, hata nitasema hapa hivi. Nilimwambia sita kufunga saa 5, funga saa 3 ama saa 3 ama saa 4. Maybe yako na comment. Si ati nini, but hiyo si issue. Kama kitu si issue haiwezi kupatia wasiwasi. Usijipe tabu bila sababu. Ehe.
Hata kwa nyumba watoto wanapigananga, so msijali. Hii mkate lazima tukule wote, hii TikTok lazima tutoshee, lazima
Umesema Zubeida, umesema hiyo sudo ilikuja kusema uko selfish, unafungua live au lali?
Nikwambia nilisikia silali, hadi nilisikia kuna wengine hawalali, lakini nikajua ni mimi juu kweli nalala. Silali, imagine haiwezi niuma.
Sasa ukaamwaje? Ukaamua kufix hiyo maneno ama
Ah, si, kuna maneno haya ni mambo madogo.
bado umeamua ulali ama umeamua ulali?
Ah, kulala nao silali, kulala itakuwa ngumu.
tutoshee.
Jana SOS, jana nilikuwa hapa na watu Diana nikaongelesha, niliongea SOS can tell you I can speak, hata kama Maggie alisema I cannot because
Ah, nani anasema huwezi ongea? Huyo ni mtu mwenye akujui.
I am very audible, eloquent and fluent for that matter. Don't
We, nani
Hapo sasa,
underestimate my
anaweza sema huwezi ongea?
huyo ni mtu akujui.
Si Maggie alisemanga hivyo ati sasa si mimi ati hakuna mtu hapo kwa bipolar anaweza construct a sentence in English.
Wewe ni
Maggie, that it does not pay any bill, my friend. Go back and take your school fees from your primary school.
Oh.
Guys, yeye niwaambie kitu hakunanga hard feelings. Hata sasa mtu akuje sasa hizi aniweke kitu.
Diana, zoea tu vita, tutafanya aje?
Salfin tu niseme, Salfin, let me say this ni mute. Mimi naambia tu watu. Okay, mimi acha nikwambie msinione hapa. Mimi kuna watu naongeanga nao. Yaani ni sure kuna watu na the people I cancel. It's not a flex by the way, it's just a by the way. Let me tell you this. Kuna kama unajua kitu watu wanasema na sivyo yuko iwezi kupea tabu na iwezi kustress, you just be calm because at the end of the day the end justifies the means. Nothing is hidden forever, like you cannot pretend forever. Unaona, ndio maana mimi sing'ang'anangi na vitu zingine, ama pia watu wengine wang'ang'ana na vitu zingine. Kama unajua kitu ni ya uongo na misunderstanding, siwezi jamii ya mtu. Hata sasa nikijua Mamlari ama Hawa amenikasirikia juu ya kitu, najua kwa roho ikuwa hivyo. Trust you me, siwezi weka lawama juu si hivyo, najua ni misunderstanding, but kama ni hivyo ndio itanipatia tabu, but if it's not that way, that is a by the way, itapita tu.
Na hizi hidden nini zako kama za Aluoch. Ah.
Ongea vitu zenye tunaelewa pia yeye.
Wewe uko na mafumbo mingi mingi jameni, Zubeida.
Anaongea vitu za nyuma ya tent.
Ah, hizi sasa ni
Mm-mm.
Lakini
unatuchamba nini?
Hawacha hizi mchezo.
hapo kwa nini mafumbo na hapo pia hebu tuongee story ya live. Guys, hawa wacha tuongee story ya live.
Tuongeeni story ya live guys.
Guys, kufungua live mimi siwezi nikawa control watu wazima. Nyinyi ni watu wakubwa, mnafaa kuheshimiana, msikizane kivyenu. Unasikia, mjuu mimi nakwanga na live yangu naweza kufungua kama mtaki kama mwezi kuelewana na mkasikizana na mkaheshimiana kama watu wazima, hiyo ni shauri yenu. Piganeni mpaka mpasuke. Mi naweza fungua live yangu.
Mi kitu nilisema ni hivi, hapo naweza ongea. Mi nilisema live, ulisema mtu anaweza, so if anybody feels like anaweza fungua live, hata kama watu watafungua 100, mtu ajisikie penye ataenda ni sawa, ama ni aje Mikebe, kwa sababu tukisema ati so and so afungue
By the way, yani Brighton,
Yeah,
inaleta tu huyu amefungua, huyu amefungua, amefungua, ama sijui nini, huyu hawezi enda huku, huyu sijui ako blocked huku,
Brighton.
I think pia viewers they know where to go, na kila mtu I think hapa
sijui huyu. Yeah,
yeah,
kuna watu wake wanampenda na wengine wanapenda ule mwingine, so I think hiyo hatutapigania, everyone to go where they
exactly.
Ona, alafu Brighton, before proceed Brighton, lakini tuseme tu kweli tu clear the air Brighton, useme jana si ulikuwa umeniambia unaenda kazi kesho yake utafunga live kitu saa 5 saa 6, ukweli ama uongo?
feel like.
Tuanzie tu hapo.
Yeah, hivyo ndo nilisema.
Haya, analikuwa live publicly, si ndio?
Zuu, si hiyo tulimaliza jana?
Oh, haya tulimaliza, tutoke hapo.
Don't bring that again. Don't, yeah.
Sawa guys, tulimaliza. Mi sinanga issue. Kama mtu ana issue na mimi pia mi sina. Unaona vile inakaa ndo tunaipokea. Unaona ni life tu.
Yeah.
Eh, ah.
Hatukupigana lazima
Nani wamewacha Mel kwa tu na namba 2 coins mbili? Ah ah. Nani anaweza kuacha Mel na coin mbili jameni?
ongea vitu Lakini mimi kitu naona hapa, kila mtu anataka kusikika.
Salfin, si mambo na kutaka kusikika. Watu wanaweza unasema hiyo ndio shida. Mtu wacha nikwambie, mimi sana sana kidogo naleta confusion. Unaona? Mtu anaweza fikiri kama jana, acha tuongelee tu story ya jana. Kama jana kusema tu kweli, si Brighton anakujanga kwa live yangu.
Hii ni
Ananitapia nikifungua, honestly speaking. And there's no way anaweza kuwa live hapa mimi nikafungua live yangu si, let's be logic. Hata kama mtu anafungua live kwa sababu tuko team, like let's be logic. Unaona? I cannot do that.
Logical.
Misunderstanding. Yeah, let's be logic. Like it's normal. It's yani kitu too obvious.
Let's be logical, Zubeida.
Oh, it's okay. Oh, thank you.
Let's be logical.
Okay, let's be logical here. Unaona? So hiyo ni kitu ndio maana niliexplain ikaisha. Unaona utachukulia, it's okay because things happen. Jupata mimi leo nimesikia tukianaliziwa nikasikia vile kuliongelelewa hapo nikasikia vitu nilisikia nikasema it's okay even if it was referred to me.
Wewe uliambiwa matako, wacha nikuambie vile uliambiwa.
I know
Uliambiwa matako kubwa, matako kubwa, mi nikaambiwa sina matako nikikohoa na suruali yangu. Lakini uzuri si kazi ya matako ni kukunya, ama matako ilipata kazi ingine? Si ni life.
I ni life.
Si ni life. Yeah? Si at this era wanawake wana nini, wanaringa na madigrii, wengine wanaringa na matako. Mi uzuri hata uto tu nini twangu tu particle twangu nini chokora za TikTok hazijaiona ng'o.
Huh.
Mtu analala chini ya bridge hajaiona ng'o.
Particle tuwako tupi.
Big Daddy hajaiona ng'o. Tupatiko twangu tuko na nini,
Chekesha. Uko na privacy.
tuko na privacy na tuko na nini heshima zake. Hey, mi nai
Anyway, mkiendelea
za Zubeida kubwa hazijai.
Ngoja. Acho la kisusu, ngoja kidogo Mikebe. Acho la kisusu za warekoda, unaona tunapitwa bado kuna record. Hatuongea mambo zetu sasa juu ati tunapitwa kwa Magda na unapo kuna record.
Tunapitwa wapi?
Tutaka
Hebu tuende huko kwa Magda koma tusikie.
kwa Magda.
Tuende tusikie.
Zubeida na record, tutasikiza baadaye.
Ah, si record sasa niko hapa nitakuwa
Diana, mi sitaki,
Record. Ah? Timu tuweke kidogo tu tusikie ile kitu mimi nataka
mi nataka kusikia.
Lakini nani Zubeida hii yenye Brighton anasema singependa ati tu nini tukue hivyo.
kusikia.
Huyu amefungua ume, hii ndio mwanzo wa kugawanyikana.
Ah, hiyo sio poa. Mikebe sio ikifanya hiyo si poa. Acha nikwambie. Chama vitu zingine.
Tuta agree tu, hata kama mtakuwa na WhatsApp group mnasema hivi, fungua fungua, we have to agree.
Yeah. Unajua Mikebe, communication is the key. Unajua mtu anaweza kaa hivi ajinyamazie kivyake asemee. Si acha nikwambie mimi siwezi blame mtu because kama hujui kitu you can think of anything. But kama umecommunicate na mtu anaweza kuambia it's okay.
Unaona, imagine it's not a big deal. Na wenye ni big deal kwao, that is upon you, haituhusu.
Yeah. Thank you, Jasho la Kisusu.
Siende huko juu Jaso la Kisusu atapost.
Hiyo mambo ya WhatsApp group pia italeta maneno.
Let's just continue talking.
Jasho, asante sana kwa kazi unayofanya.
Tuongee tu ama ai. Mambo ya
Eh?
Amel,
WhatsApp group italeta
Mel ni nini?
maneno
Mel naye anagombana. Mel kuna nini?
Mel, italeta maneno.
nasema mambo ya sijui kuform WhatsApp group.
Zubeida, can you let others speak? Oh my God. Huyu amekula nini?
Mm?
Zubeida mute mpaka ameenda kuambia
Amemeza betari
Mute hadi tukwambie
uongee.
jamani, mwelewe.
unmute.
Mm. Enyewe mkiendelea mkae mkijua na wajua wote. Si eti siwajui.
Ah, Zubeida tumesema hadi vile tutakwambia unmute. Alafu Diana, you know Mamlari is like she has not expressed herself well. Amenyamaza na nimekuwa ninaangalizia comment section like they are requesting if she can say anything. Like huwezi jua Mamlari.
Mamlari aze ako na Mamlari ongea. Hakuna kitu ina stop Mamlari kuongea.
Yeah, Mamlari speak. Juu wewe uongea mi na kuona.
Juu asipoongea ataend up kuitwa victim.
Yeah, exactly.
Yeah.
Ataenda kuitwa nani?
Hapo ndio tunaelekea. Ataitwa yeye ni tumemharass ama Yeah, analyzers
Yeah. Kwanza analyzers watasema.
Let
Analyzers pia
watasema
me say this, let me say this clearly.
wataanza eh.
Mamlari is not a victim. Tumeelewana? So she cannot claim victimhood. She's not anybody's victim here. So Mamlari, you can take the mic. You can talk. Ongea. Mi nimeenda kukunywa maji. Mic ni yako.
Mamlari, just speak and relieve yourself. Ndio tukianza tena kuingia kwa lives tukue sawa. Usikuwe uko umekasirika ama yeah. Mamlari,
Daktari alisema mi ndio bubu, akanicheka, nimemwambukiza ugonjwa. Haya,
bubu amekuwa wawili. Mm?
Mama kuku. Ai,
Ama Mamlari, kuna mtu amekwambia usifungue mic.
Chekesha.
Mm?
mama kuku.
Chekesha.
Kweli anafikirianga kama zile kuku zake. Kazi ni kutinyana tu.
By the way, anakuanga na offside thinking yenye huwezi ukaimagine. Thinking yake inakuanga offside, off the road. Mm?
Mbona ninaona ni kama mtu ameambia Mamlari don't talk, nyamaza.
Mhm.
Don't say, don't respond anything.
Kama hataki kuongea si ni sawa tu, tutafanya nini?
Nani huyu hebu malizeni huyu mtu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watu wote wana comment huku ujinga on my end, they are blocked.
Let me say this. No, Diana,
I don't know why they are still here.
white.
Mi nikienda yani niliwa
Mm.
Because Brighton,
blocked kitambo.
Mm.
because ifungu live there are some comments here watu wako funny. Kama Diana alikuwa anataka kuteka advantage ya huyu Miss Braven, unadhani ange take advantage kitambo kama Magichiedha alikuwa an opportunist? Aki si kila mtu ni opportunist. Kwa sababu alikuwa anamlenga, alikuwa anamlenga kwa sababu anaona ni mtu mwenye tu kila saa. Hata mi unaona tu wenyewe tu acha tu. Ai, mwenye mmebaki mkitaka mchukueni mpambane naye, it's up to you. Si mnamuonanga?
Anyway, kama amekataa kusema something, mimi Ah, sorry Brighton.
Sasa mimi unajua mnaumwa mume eh, Sema Mikebe.
Hapana, sorry, sorry. Nimeongea.
Ah, mimi nilikuwa nataka kusema tuliambiwa tunapitwa. Sasa mimi sisi wa Mbeya tuende wapi?
Ona hawa sasa.
Mi vitu za vita sikomo.
Jameni, Brighton Mbeya, Brighton Mbeya anaumia.
Tunapenda kuanalyze.
Hebu peleka Mbeya.
Nimeona Magda wamepele. Rocha amekuja. Rocha amekuja mchana amepiga nduru amesema venye anakuja kuanika Magda. Sasa mi napitwa sijui kunaelekea wapi. Ah, mnikome, mi madrama zingine sikomo.
Lakini wacheni niwaambie Magda si mtu mzuri.
Sipendi hizo comments naona hapo zinani trigger na sitaki kukuwa triggered.
Magda si mtu mzuri, lakini Roch kenye anafanya kiboko chake kiko moto, kiko nini na kama inafanya exercise pale nini Nyayo Stadium.
What has Roch done? Roch amefanyaje?
Amefungua live akakanyaga Magda proper, akamwambia mpaka ameongea na mamake, amemtukana kama takataka kidogo, akaend live akiwa na viewers 1.3.
I used you. I used
Amemtukana takataka umbwa wewe, sijui kimfano wa Kidembe na Big Daddy, nimepigia mamako simu nimemrecord. When last ati anasema ati your brother raped you, mlienda mkavuta mabagi na ndugu yako akalala na wewe ndo akaenda akajiua. You bring something new. Magda, what can you tell me?
Eh?
People keep reminding Magda about hiyo and it's not easy to lose a sibling. So I think Magda hiyo kitu ilimuaffect, alafu you keep shoving inside her, ni on her ama inside, reminding her that she lost a brother, alafu mnaiweka ikue so it's not good. Mi sitaki
Acha nikwambie hakuna
Alipeleka mpaka drama ya Seattle venye alichukua bwana ya wenyewe, bwana ya Jojo, nakwambia Rocha alimkanyaga na anasema kuna evidence zote, amemdea sijui afanye, kuna kitu alimwambia afanye, akifanya tu hivi na yeye analeta recordings.
Oh.
Si amesema amerecord mamake.
Haya.
But she has recorded her mom.
Kwani imekuwa mbaya hivyo?
When last did you talk to your mom?
Yeah, exactly nani. Na, you guys, one thing about Roch amjui. Roch amekuanga mtu mwenye ana align sana na violence. Ni vile tu amjuangi. Ndio maana hata alikuwa yeye, most of the people wenye ana gift ni watu wenye wako violent, watu wenye si Roch does not gift watu wenye wako just chilled. Unaona?
Alisema leo ataka ni kulipa watu watalipa watusi Magda. Alisema sasa ndiye atalipa, wanasemanga analipa.
Nilirecord but sasa mimi naweza hebu nisikie recording zangu za tabu.
Alafu hiyo group
Enda kwa jasho la Mamlari, enda kwa jasho la kisusu kama unaweza.
hiyo group iko na
Ama za mama
Upate hiyo recording.
tabia, hiyo group iko na tabia, mtu akipanga match
Jasho amepost, hebu tumsupport, tuzoom mtu wetu.
Guys, na mfuate jasho.
Hebu tuzoom mtu wetu jasho. Jasho wetu ndio huyo yuko hapo. Please zoom nini?
Hiyo group iko na tabia,
I have the recording. Mama kuku panda juu.
Mi nilijaribu kuwa blogger ilikataa.
mtu akipanga match wanamharibia.
Ninajipatanga nikipost ujinga.
Iko kwa wall ya nani? Iko kwa wall ya
Ama ninaenda nasikiza, nimesahau kufinya recording. Hey.
Mimi wacheni niwaambie, wacheni niwaambie another. Mnajua saa hii hiyo combination ya Adi na Roch iko very little kama mjui. Hao wawili wanafata hiyo nguvu from each other. Na ujue Adi.
Maureen, niliona ulimutiwa, uliandika kitu hapo. I don't think it was good. Si mi nilikumute, lakini niliona hiyo comment yako. Aliandika ninawaambianga hiyo huyu ni mwenda wazimu.
Ai.
You know people use that term ku refer to D and I don't think uliandika.
Oh, ati mimi ni mwenda wazimu. Wow. That's sad, Maureen.
Lakini hakuwa I think ana mean it, alikuwa anaiweka kama joke, lakini yeah, ulisema kitu kaa hiyo. Hata
Unacheka. You think it's funny?
Tena unaona ati nilisema dini cheese guy.
Ona vile imagine anacheka. Ebu mumute aende huko.
Yaani amjamblock. Nilisikia watu akisema ati Diana anakuja kuharibu watu platform ati wakimblock anatukana kwa platform za wenyewe, lakini zake atukana nani? Hebu mblock. Waongeze hiyo kwa vocabulary.
Habari zenu?
Poa mama kuku.
Ya nini Diana Rose, umeona ile yako yenye nimekupostia ya kunini ya nijipate, hiyo ni nini, ni topic mzuri, lakini utatupatiangako time pia, si tunakuja juu hapo tunaongea nijipate.
Nijipate ninaambia mwanaume anakuja na mapaki kwangu, anakuja kulala huko, alafu nampatia pesa na namlipia rent, nijipate. So tutarudi hapo kwa nini, nataka tu kucheza juu naenda kulala, sina time, nitawachezea tu part of it juu ni story mob, lakini Rochi amekuwa mbaya sana, she's very dangerous.
Ile time ulikuwa umedivorce na bwana yako takataka, mlikuwa mmeseparate, you rented a house, ukaenda kuishi na watoto wako,
Hiyo.
Mamlari,
Anawauzia woga.
Mamlari,
Di?
umeelewa kitu nimesema?
Sikia venye anaongelesha.
Eh, nasikia.
Does this woman realize that ya wanawake amekutana nao hapa mabibi za watu haswa?
Mbona hukuniambia?
Anyway,
Di alisema alikupigia mkaongea.
Hapana. No. No, that is why I'm telling.
Unaweza mshare tu live.
That is why I'm telling you hizo kucut corners. Aliongea hapa kwa
lakini swali ama ni huyu mama ndiye ako na shida pia.
Anaweza kuwa pia ako na shida.
Kwa sababu na swali alileta evidence hapa vizuri sana. Sorry. Swali alileta evidence hapa vizuri sana akinini.
Huyu mama nakwambia JB, unajua huyu mama she was scared, aliamua kutumia hiyo story kama collateral damage baada ya kujua ame fall out na wewe, akaona mimi I will follow you.
Huyu mama hayuko sawa.
Sasa yeye akaona nianze mimi mapema, yet akijua kwamba mimi niko na evidence ya kwa yule mama alikuja kwa na yule mama alimjulia kwa live yangu tukiwa na hawa
Na kwanza hata ndio ilikuwa mara ya kwanza.
for the first time, yeah. Sasa mimi hata akanishangaza
But akageuka akakuwa ni beste yake.
ni best yake wa kitambo,
Yeah.
So she expected umuinvolve.
sijui ako na
Eh?
Sasa mimi hata akanishangaza na hapo ambapo kwamba yeye kama angelikuwa yeye ni rafiki venye alikuwa kwa sasa mimi hata akanishangaza na hapo ambapo kwamba yeye kama angelikuwa yeye ni rafiki venye alikuwa kwa sasa mimi hata akanishangaza na ambapo kwamba yeye kama angelikuwa yeye ni rafiki venye alikuwa kwa sasa mimi hata akanishangaza na ambapo kwamba yeye kama angelikuwa yeye ni rafiki venye alikuwa
Oh, sorry, sorry, sorry. Kwani ngoja ngoja ngoja. Oh, sorry, sorry, sorry. Ngoja imenini? Ngoja ngoja. Kwani inaongea kutoka wapi? Ngoja imenini? Hebu ongea, wacha ni mute.
Umenielewa? Akanichokonoa mwenyewe, akanianza chokonoa mchokonoe pweza, umenielewa? Huyu mama akafikiria kwamba mimi ndo nimeingia in. Mimi sikuingia inbox, hakuna mahali nilimwambia huyu mwana nakusikia sahi sahi, nakusikia.
Unanisikia swali? Oh, okay. Okay.
Hakuna mahali mimi niliingia kwa inbox ya ule mwanamke nikamwambia nitumie.
Yeah.
No, she came to my inbox and she said, "Swale, I miss mabuyu na Miss Halwa, nataka sijui nule maunga nini." Nikamwambia it is okay if you will pay for the shipping, mimi sina shida, I will just buy for you. Sisi kwa hapa Mombasa hizo vitu nikamnunulia mabuyu, maachari, manini, hata si yenyewe mliona, si nilikula mabuyu hapa bu
Yeah. Yeah, you showed the evidence, yeah.
yeah, si nilikula mabuyu hapa mpaka nikabakisha na maachari jamani, mpaka zingine nikazitupa. Sasa nashangaa Kapunye story akaichukua akaibebea kifua kabisa. Swale aliomba. Wajua yeye venye alikuja kusema, alisema mimi nilikwenda kwa inbox ya rafiki yake, sijui nikamuomba pesa, kumbe yuongea na huyu mama. Mimi nilikwenda kwenye saa ngapi?
Yeah.
Ankamwambia alete evidence mahali nilikwenda kwa inbox ya rafiki yake nikiomba pesa, nikimwambia nipe nitumie 30,000 na ni mwenyewe yule mwanamke alikuwa kwa desperate, akaniambia na kutumia sijui na za Baby Aziz sijui bla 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 nini ukwaju mwingi. Ah, nikasema okay, that's nice. Mimi nitakataa mtu akimnunulia mtoto wangu Pampers jamani, siwezi kataa.
Yeah.
Hata by the way mimi mwenyewe nazihitaji guys, nahitaji hizo Pampers wadau, to be honest, zimeisha. Menyelewa? Mimi sikukataa bu. Mara kidogo nasikia Kapunya amekuja huko eti mimi nimeomba. Sijui niko kwa. Na huyo mama alimjua kwa live yangu bu, imagine. Kwa my live stream. Imagine. Mpaka nikashangaa nikasema mama
But akaanza kujifanya beste yake.
akaanza kujifanya best
Unajua ni kwa ile time yenye anasema ni mabeste wake, sijui tunaingia kwa ma inbox.
kujifanya best yake. Sasa alimwambia huyu mwanamume anapenda kula pesa za wamama, sijui ni ile kuniharibia mimi kwake, baada ya mimi nishatuma hizo 30,000. Sasa yeye alikumbuka shuka wakati kushakucha.
Yeah.
Yule mama ashanitumia pesa kitambo, zimeingia, ambapo kwamba yule mama angekuwa hajanitumia pesa, yule mama asingenitumia juu alikuwa kwa sharibu. Lakini kilichomuuma zaidi ile 30,000 alikuwa kwa ishaingia kwenye mkono bu, na hakuna venye alikuwa kunaweza regesha hiyo pesa juu mimi sikuomba mtu, umenielewa?
Yeah.
Wakaanza kunitishia hapa na mapolisi, nikamwambia nendeni polisi venye mtakwenda.
Akaniambia sijui anaweza tumia pesa, nikamwambia wewe tumia hata mkundu wako kunipeleka polisi, kwani mimi najali? Acha pesa na
Yeah. Eish. Okay.
na ndio imejiregelea tena kwa kina Mamlari.
Ndio hiyo sasa nawaona nawaambia eh. Ndio hiyo sasa alikuwa sha kutusi anyway. Hatarudia. Juu akikutusi hawezi na tumbo yako huwezi jua ni mtu mwenye alikuwa na 260 kgs.
Hey, mimi wantu sina tumbo langu jamani. Hii ni sponge ya Baby Aziz jamani. Baby Aziz wapenda kulala hapa na mama yake anapenda kugusa hili tumbo jamani.
Yenye unachezea. Pilo ya baba.
Hey, Kapunye. Mimi sijiogopi jamani. Kapunye mimi hapa. Hii ni ya mtoto jamani, ni ya Baby Aziz. Baby Aziz huwa ana bounce bounce hapa. Mimi sina ile
Unafungua kamera anytime bila uoga.
sina uwezo wa kunini, sina uwezo wa kununua spring, godoro la spring jamani. Baby Aziz hapa ndo anakula spring, pup, pup, anarukia hapa.
Yeah.
Tena Baby Aziz bu analala hapa kwenye kifua nasikianga tura. Unafikiria mimi najiogopa naenda kupunguza manyama? Uwe, mimi ni mwanamme na wewe ni mwanamke na mimi niko na bibi yangu mrembo na wewe hauna mtu. Ulipunguza manyama ndo upate mwanamme at least akuoe, lakini wapi? Still uko pale pale.
Basi.
So there's a difference of you woman and me man with my own family, na wewe uko hapo, hata mwanamume kutongoza after kupunguza manyama yote au mpaka nyama za huko mbele, still bado umeshindwa kupata mwanamme. There is a very big difference with nini.
Kieleweke. Yeah.
Tuelewane jamani, kitambi ni cha pesa jamani, hichi ni cha Baby Aziz kulala hapo juu. Tena unikome, unikome na ukomae kama vile ulivyokoma kwenye titi la mama yako, mkundo wako.
Thank you, sir. Thank you. Hapo basi.
Eti tumbo sewage. Tumbo sewage, wewe unaweza fanisha tumbo langu na lako? Eti tumbo sewage. Wewe uliliona hilo lako venye lakaa. Wako akaule mtaro wa mavi wenye umekwama, mavi hayapiti, amesimama hapo tu. Ndio hilo tumbo lako lakaa hivyo, mkundu wako wewe. Wewe si ulikufanya ukaleta tumbo lako bovu na sura yako mbaya kama kuma ya fisi. Na kuja hapo unatuambia nini blood fucking wewe? Eti swale tumbo sewage, tumbo sewage, tumbo sewage. Na mimi niko hapa, mimi nikomboka guys. Na nimewambia jamani, pampa za Bibi Aziz zimekwisha wadau. Rich friends siku hizi mmenitupa. Birthday ya Bibi Aziz jamani ikapita, hamkumnulia gift. Haya basi pampa zimeisha.
Utafanya tu nini tu wote.
JB, mimi nataka kwenda shot ya pili jamani.
Watuletee ndoto mbaya.
Tuendelee hapo. Si alikuwa amesha kuita sijui tumbo what? Tumbo sewage.
Sasa guys, angalieni tumbo, angalia tumbo sewage ni gani hapo?
Haya,
Hicho kitovu si ni kambe cha toa uchafu cha toa mavi jamani.
Wacha akae hapo.
Mwambie atie kidole alafu atie kwenye pua hicho kitovu venye chanuka ovyo saizi. Mnuka kitovu. Hebu mwangalie huyu mama. Mnaona tumbo sewage guys. Ili lake ndo the example of tumbo sewage. The real example of tumbo sewage. Mama, tuheshimiane mama. Tuheshimiane kapunye. Kila mtu apambane na hali yake. Mimi napambana na hali yangu, wewe pambana na hali yako. Nilisikia akisema eti kuna other teams member wa bipolar wananipeanga pesa. Timu gani? Bipolar mwanzo wako na pesa. Watu wa bipolar mko na pesa wadau. Watu wa bipolar mko na pesa, nikiuliza just asking.
unauliza pole pole.
Watu wa bipolar kama hivi ndio mnakaa kama Kapunye na sura yake mbaya kama kumayangiri.
Unaongea unaongea pole pole bu.
Mwangalie hizo lips, mwangalie tu hiyo sura imekomaa, sura imechachuka. Kama sura imechachuka hivyo, hilo tumbo kama limepayuka payuka, hiyo kuma yake iko vipi? Mashavu pia si yametiririka kama vile lilivyotiririka hilo tumbo lake.
JB, mbona unatoa?
Mashavu pia si yametiririka.
Wacha ikae hapo.
Kumama mamake, angalia huyu kumama mamako na mamako pia kumamake na mamake mamako pia kumamake na mamake mamake pia kumamako na nyanyako pia kumamake.
Oh.
Mbwa wewe. We tena imagine na kukanyaga nikiwa nimetoka tu kutombana hapa shot moja tu saizi. Ni mwepesi tu, nimetoka kupiga kile cha 10 seconds. Nikiwa tu niko mwepesi, yani bado niko kwenye ile romantic voice. Sijaleta ile sauti yangu ile hapa TikTok kapunye.
Hata nasikia ni kama umeshusha, hauna hasira.
Yani nakukanyaga in a way that pleases
Umeshusha hasira. Na kwani huyu mtu ananga shingo?
Eti tumbo sewage.
Swale,
Na hilo tumbo lako la kaka mtaro wa mavi wa pale Mathare jamani. Ii.
Swale, niliwauliza saa zile huyu mama ananga shingo.
Ish. Sasa huyu mama, hebu niambie mwanamume gani atakuwa turn on kwa mwili huu?
Afadhali niwe msenge mimi mfirwe mara 10.
Hata Budabosta alikimbia akamwacha kwa motel.
Afadhali mpiane matako kuliko mi kumtomba Kapunye na mwili wake hivi.
Budabosta alitoroka akamwacha kwa motel.
It's better walai ladhim guys, afadhali mi nigeuke niseme wacha leo niwe msenge nifirwe kabisa kuliko kumtomba Kapunye na mwili wake mbaya huo. Jamani, mwanamke ana mwili mbaya, mwanamke ana sura, mwanamke amechachuka, mwanamke ameparara. Na hapo ujue guys ni filter, ametumia filter. Angekuwa hajatumia filter ingekuwaje? Filter na anakaa hivi mpaka ile utumu filter kuprove point ambayo kwamba si yake, ndio mjue mama ni mrongo. Kapunye wewe. Hey, guy. Kweli afadhali ulizaliwa tu na mamako akaepukana na maradhi mengi, maanake asingekuzaa wewe, sijui ungekuwa umemkwamia kwenye hilo hey, jamani. Anyway, mimi hainihusu.
Haya, tuendelee basi, tuendelee basi.
Mtaro wa Mathare,
Ni kama umeshusha una
JB, toa hiyo nini yako kwanza, weka hiyo picha ingine tukisikiza hiyo rekodi.
mtaro wa Kibera Streets. Unaona hiyo pipe yenye ameitia kidole hapo?
Ikiisha ndio utoe uweke hii picha yako.
Hiyo ndio pipe mavi anatokanga na hapo mbele
Recording ikiisha ndio tuwekee huyo mrembo.
Eh, weka hiyo nini na yani mwenyewe na recording zake.
ya kidigest. Jamani, wenzake wakinyana huko nyuma yake atoka napo kwenye kitovu. Kitovu nakwambia kina tundu kaa kuma ya ndovu. Kuna vile kuma ya ndovu ilivyo na litundu, ndo kitovu kintundu kubwa hivyo jamani, we Kapunye. Anyway, kazi kwako. Mnaona huo mtundu ameutia kidole hapo, utasema ntu ya ndovu yani vile yani.
Day.
Haya, tusikize basi.
Haki ya Mungu, mama mimi unitatiza kweli, unishangazaga sana.
Tusikize bu, tusikize bu, tusikize bu.
Anyway guys, mimi nikomboka jamani, mimi jamani natafuta pampers za Bibi Aziza, wale ma rich friends kama ma rich friends jamani,
JB, badilisha uweke hiyo nini yake na nini yake iendelee.
Ashapita mali anatusuale nia mjui venye hiyo sura itakai kuharibu life.
mnajua mahali pa kunipata, si mnajua namba iko hapo kwa bio. Mcheze kama nyinyi mtumeza pampers jamani. Yeah, Bibi Aziza ametanua nia, mavi saizi ni mazito. Yes, anakuja leo.
Lakini Swale, kichwa yako si mzuri eh? Swale wewe eh.
Nani alikuwa amepatiana
Akianza kubodishe mtarudisha hiyo picha yake. Niliweka juu alikuwa anaita nani tumbo tumbo mavi.
pesa kinyuma nyuma huko kwa nani kwa nini tumbo sewage mamzee Mabuyu.
Oh, ndio hiyo tumbo sio.
Saleji.
Some of you here have made the same mistake again.
Some of you have made the same mistake. Pesa ni ya kwako,
Ninadanganya ama nasema ukweli?
pesa ni ya kwako, takataka.
Am I lying?
Ngoja, nimeanza kushikwa na hasira guys.
Mnaweza kusema kama nadanganya because
Hii umbwa iliona nani mtaratara ametuma lion mahali, akaenda akamfungulia live akaanza kusema maskini ndio wanatumanga lions. Nani alisikia? Hata hizi ficha wivu hata kidogo.
Yeah, nilisikia, yeah.
Hey, imagine alifungua live immediately akaanza kusema maskini ndio utuma lion. Wakati mtaratara alikuwa anamtumia hizo lion, alikuwa anafungua akiongea the same things.
Alitumia Magi, I think.
Yes, akaenda akafungua live akasema maskini ndio utuma lions. Si ndio hii ujinga ana nini hapa sasa? Ati some of you have repeated the same mistake kama ile yenye Swale alifanya.
people know yourselves. Am I lying? Just respond. Am I lying or I'm saying the truth?
We nijikute na kuwa lectured na itakataka. Kama kana
So guys, mimi, I want to tell you something. I respect everybody that supports Team Bipolar. And I would love for everyone in Team Bipolar to receive any support from wherever. But guys, there are people here. Kabla hujawa engage in anything to do with money, please, it's okay to consult. Hata ukipewa, it's okay to sema umepewa.
Hey,
Because sasa umeenda ukanyamaza.
my good Lord,
Mother.
my good Lord. Like Swale kama anafaa kunini, kama anataka usaidizi kutoka kwa mabeste zangu anafaa kuconsult, hata si mabeste, they are not that close, ni mtu tu kwa platform ati anafaa kuniconsult guy.
Kapunyei ni wivu inakusukuma hivi. Eh?
Unafikiria unaweka siri, lakini imeenda ikaanikwa kwingine.
We?
Sasa imagine chai yako inafikia mtu mwingine before mi niijue, mpaka mi nashtuka. Eh? Guys, mimi sina shida na nyinyi mkipata support, it's good for you guys to get support, but guys, know your boundaries, know the people to go to ask help from, know the people to talk to, know the people to take money from.
Uko na
Nimewaambia hapa, mtajipata pali pabaya. Mamlari, Mamlari,
Di?
umeelewa kitu nimesema?
We?
Eh, nasikia.
Oye. Hey, hey.
Mbona hukuniambia?
Mbona hukuniambia?
Sijawahi ona Mkisii mjinga kama huyo.
Di alisema alikupigia mkaongea.
Hapana. No.
Hapana.
Mm.
No.
No, that is why I'm telling.
Tunaweza mshare tu live.
That is why I'm telling you hizo kucut corners.
Guys, huu mwanamke ako na shida.
Aliongea
Huu mwanamke huyu ako na shida. It can't be ati ili happen kwa Swale. Sorry. Na inakuja kuhappen hapa.
kwa platform, nikamwambia mimi nimechoka. I will plan a day. If you want to appreciate watu kwa platform, nita plan a day alafu nitafungua live kama unataka. That is how we ended it.
Mi alinicall akasema nipatie Zubeida nusu nibaki na nusu, nikatumia Zu. Akasema aliongea na wewe ukamwambia tugawe katikati.
Alafu no, but in all honesty, unaona vile last time kulikuwa na issue na this same person na story ya pesa.
Sasa sijui.
Hata ile time tulikuwa tumetoa pesa hapa, ile time tulikuwa tunachangisha, si aliambia nani hapa ati ametoa pesa mara mbili? Mikebe, were you not the one mwenye ilibidi tumwambia tuoneshe nini? Hmm?
Yeah, aliniambia ati amenitumia pesa mara mbili, alikuwa na insist nimeiba pesa zake, sijui mwambia atoe evidence pale, alafu baadaye ndiye akakuja kuapologize.
Imagine, unaona
Brother yake alisema brother yake sijui nani.
sasa hiyo ni alisema brother ametutumia pesa. Elta alisema brother yake ametutumia pesa kidogo kidogo, nikamwambia nitumie hiyo screenshot nione, akashinda kutuma hiyo screenshot. Ikawa tena ati ametuma pesa mara mbili kwa Mikebe. Nikamwambia okay, kama umetuma pesa mara mbili kwa Mikebe nionyeshe, nionyeshe. And then it became an issue mpaka karibu Mikebe aitwe mwizi. Haya, now the reason why I'm talking to you is because
Nilikuwa nimrudishie, ni vile nani alikataa.
no, mi nilikataa, niliambia Mikebe no because unajua, because alisema ni kama pesa yake imeibiwa and Michelle Aki, for sure, for sure we can. So you know the weird thing, Mamlari hakuniambia Mamlari, you know what, like okay guys, usijauliza kwa ubaya guys, just tell me kama nini, kama umereceive pesa kutoka kwa mtu hapa, just in a good way
Umeuliza kwa ubaya, wacha kudanganya.
Mi nimewaambia ule mama ako na shida.
tu, si thank you ni sawa tu, unaona.
Eh,
Yeah.
Na pia just for your own safety, ndio isikuwe tena chai inapelekwa kwingine. It's okay vile ulisema nini, ungekuja ucheck uniambie tu eti okay by the way ni hii na because mi sasa sikuelewa ni nini ilikuwa inaendelea.
pesa ishaingia, ucheki uambiwe ya nini.
Huyu Zubeida na kierere chake cha Mwajuma
JB, mimi nataka tu kuuliza swali. Hivi sasa hivi nikitumwa pesa hapa,
Uliza uliza.
ama
mimi nikitumwa so mimi nikitumwa pesa with anyone hapa, it is a must for me to consult you. Kwani mimi
Imagine ati
Imagine.
nakupatia
unafaa uniconsult. Guy, guy, nashindwa aje?
how?
Yaani huyu ni Mkisii wa wapi Mamlari? Eh, Mamlari ni Mkisii wa wapi huyu mwenye ako na kichwa soft?
Sijawahi ona Mkisii mwenye ako ana kiburi kama huyo.
Wa-
Duanzi.
Lakini Wakisii venye wako na kiburi.
Kiburi
Tuko na kiburi sisi, hata kazi ya nyumba hatuwezagi.
We don't care, we don't give a F.
Sisi unachukua msichana wa Kisii anakuja anakuambia, ah, kwetu hatuna shida hivyo, acha niende nikule matoke.
Mi sijawahi ona nishangaa mamlari ati ni Mkisii.
Na sasa hiyo umemwambia tu akusaidie mahali. We, hatupendi kukaliwa guy.
Sijawahi ona Mkisii.
Eh, ati unasikia ati sawa.
Mimi
Na kierere chake cha Mwajuma ama ni Apondi talk to know the people to take money from.
Huyo ni Aya, aya.
Nimewaambia hapa.
Huyu naye ako na machungu kwa sababu hiyo pesa angechukua wape 5,000 5,000, wengine wote akule.
Nitajipata pali pabaya. Mamlari,
Eh.
Mamlari,
Di?
umeelewa kitu nimesema?
Eh, nasikia.
We?
Bibi ya mtu mzima tena
Mbona hukuniambia?
Oh, nimerudisha nyuma sana guys. Sorry.
Eh, why?
Oh, karibu nishangae.
Ndio hiyo screenshot imeshanikujia.
Ngoja. Hebu ngoja.
Oh, ati ametuma pesa mara mbili kwa Mikebe.
Eh, ndio hiyo.
Nikamwambia okay, kama umetuma pesa mara mbili kwa Mikebe nionyeshe, nionyeshe. And then it became an issue mpaka karibu Mikebe aitwe mwizi. Haya, now the reason why I'm talking to you is
Huyo ni mwizi mwenzako.
Nilikuwa nimrudishie, ni vile nani alikataa.
because no, mi nilikataa, niliambia Mikebe no because unajua, because alisema ni kama pesa yake imeibiwa and Michelle Aki, for sure, for sure we can. So you know the weird thing, Mamlari hakuniambia Mamlari, you know what, like okay guys, usijauliza kwa ubaya guys, just tell me kama nini, kama umereceive pesa kutoka kwa mtu hapa, just in a good way tu, si thank you ni sawa tu, unaona. Na pia just for your own safety, ndio isikuwe tena chai inapelekwa kwingine. It's okay vile ulisema nini, ungekuja ucheck uniambie tu eti okay by the way ni hii na because mi sasa sikuelewa ni nini ilikuwa inaendelea. Huyu Zubeida na kierere chake cha Mwajuma ama ni ya Pondi ama ni kierere cha Mapondi ama cha Auma, ndio akanitumia message. Unaona? Eh, shiko hiyo ndio shida. Sasa akanitumia message ati oh, sijui thank you. Nikasema ah, ah, what are you thanking me for? Sikujua chochote inaendelea. Nikamuuliza unani thank juu ya nini na wewe? Ati oh, hey, hey. Ah ah. Unajua kwanza nikanyamaza siku 4. Sikujibu Zubeida, I kept quiet 4 days. Oh, maana otek nyathiwa. So kitu ikaniambia na before nifikirie why, ndio hiyo screenshot imeshanikujia. Diana, wewe huku kwa unataka Mamlari apatiwe pesa. Ah ah. Nikasema what is this? Sudo. Sudo imeniandama guys. Sikutaka Mamlari apatiwe pesa. Mamlari alikuwa anafaa kupata 50,000 na Zubeida apate 50,000 na mimi nikakataa. Ah, nikanyamaza nikasema ai, kwani pesa imetoka wapi hii pesa mingi hivi? Si mimi ningejua hii pesa imetoka kwa kina nani? Nani anatoa 50,000? Nikanyamaza tu. Huyu kielele chake cha Mwajuma huyu Zubeida vile alinitumia ile message tu nika connect, ah ah, hebu niulize huyu. Ah, nikapiga simu, halo Zubeida, Zubeida mambo, kwani ile asante ulikuwa unanipigia 4 days ago ilikuwa ya nini? Ati ah, mimi nishanunua nini vitu vyangu, nimepokea hela kutoka kwa Mama Lari, nimetokea hela kutoka kwa Mama Lari. And by the way, nasema hizi vitu publicly because sitaki vitu za inbox. Nikamuuliza kwa Mama Lari ati Mama Lari amenitumia pesa ati alikuwa amepata hii na akanitumia hii. Nikasema wacha ninyamaze, maybe Mama Lari amepoteza namba yangu ataniambia. Ah ah, Sudo na hiyo tena Sudo Ndo hiyo tena kwangu jana usiku saa 9 niko kazini, Sudo ndo yuko kwa matako yangu. Hey, By the way, ukae ukijua ya kwamba hata hiyo aliniandikia nini? Hebu niangalie 'cause na by the way guys, let me tell you, mi najuanga saa ile mnanivalianga gwanda la jeshi. Hata juzi huyu akina Yannick na Zubeida walinivalia gwanda la jeshi wakakuja kunikanyaga kwa nani, kwa Siala.
Hey,
Msifikirie sijuangi. Saa ile mnanivalianga sudo, mnakuja kunikanyaga, najuanga very very
na Yannick
Thank
well.
hapo pia amemute.
you.
Huyu Yannick alinivalia sudo akakuja kunikanyaga huko pale kwa Sialo wakiwa na huyu Zubeida walinivalia gwanda la jeshi. Ile time nilikuwa pale kwa Sialo hiyo siku.
Very good.
So Sudo ikaniambia acha nisome message. Ati by the way, chungana na Mamlari. Nikamwandikia oh, kwa nini nichungane na Mamlari? Nikaambiwa story ya pesa hapo ndani. Sikujibu hiyo Sudo. Nikanyamaza, sikutaka kuongelesha Mamlari because mi nisema kama Mamlari hajaniongelesha na mnaongelesha kwa nini? Why am I going to follow her? Nikapigia Zubeida simu. Zubeida, kusema vile uliniambia. I don't wanna talk on your behalf. You're here.
Kuhusu nini di?
Vile uliniambia, vile nilikuuliza, ulikuwa unaniambia asante kuhusu nini? Ukaniambiaje?
Si nilikwambia nilipokea pesa, Mamlaka alitumiwa pesa na mlikuwa mmediscuss kwa where nitumiwe.
Hata huyu Zubeida ni kikonganizi.
I was not aware.
Sana sana, nasikia sauti yake.
But I'm happy you received money.
Ile Sudo anasema ni Sudo, hakuna
Unajua mimi nilishindwa kunini?
Ni yeye, ni Zubeida.
Ndio mwenye alituma pesa nilimwona hapa ni
Sudo gani?
Hii yenye anashinda akisema ati Sudo akanitext, Sudo akanitext, ni huyo Zubeda tu alimpigia.
Yeye ni Zubeida.
Yeah. Ehe. Aye.
hiyo siku nilimtag tu nikamwambia thank you, but ni kama alikuwa ametoka angeshikanisha mtu angefikiri labda ndio amenigift, lakini mimi nilishindwa kwenda kumshukuru inbox, nikajua maybe juu nilisikia uko aware na alikuwa ameongelea hapo kwa platform, ndio maana nilikutuma kwake umshukuru.
Mimi nilikuwa nimeongea na Miss Braven nikamwambia ukitaka kuappreciate watu kwa platform utaifanya tu publicly, unaona, na nikipata time nitafungua live if I, yani nikipata time. Kwa sasa nimechoka. That's what we discussed. Na akaniambia ati oh, I wanted it to be public because of the problems we received with Swale na Saya Mchango. Sitaki pesa ya especially Miss Braten, sitaki pesa yake yenye inachukuliwa privately because inaletanga issue all the time and I wanted to avoid that. So mimi nikaongea na yeye initially akataka nitoe some amount na yeye pia atoe some amount. Nikamwambia Miss Braten, mimi at this point where I am right now, I'm not okay to give any money to the platform. I don't want to be involved in mchango. She wanted atoe pesa na tufanye sort of like mchango. Nikamwambia mimi at this moment I don't want to be involved in mchango, na tena I'm not in a good financial place kutoa pesa saa hii kwa njia yoyote. That's what I told her. Akaniambia nimwambie a day yenye anaweza kuja kupatiana pesa.
Unajua.
Nikamwambia kwa sasa nimechoka, I been going through shift, nikimaliza I get rest, I will come publicly, nitafungua platform ukuje upatie Wenye unataka kupatia pesa publicly kwa platform. That is how the conversation ended. Baadaye baadaye ndio nakuja kusikia alikuwa amechukua pesa akatuma through Zubeida. Hata singejua. Na Zubeida, mbona usemi ukweli vile Mama Lari alikuambia?
No. About what? Not through me. Pesa ilitumwa through Mamlari.
No, pesa ilituma through Mamlari. Mama Lari before kutumia pesa alikuambiaje ati kuna nini?
Aliteza kaniambia tu kuna deal inaiva na mahali.
Before akutumie pesa.
Yeah.
Huyu ni kinyonga.
Alafu akakwambia aje?
So mimi nikajua maybe that day I knew you were communicating. Cause Miss Brother alikuwa ngapi vya kisumbua sumbua. So mimi nilikuwa najua aliniambia kwa aware.
Getting with Mamlari? No, I'm not Mamlari hata hajaniambia amepata pesa kwa Miss Brother. Kama nadanganya ndio huyu yuko hapa. She has not told me.
Mbona akwambie?
Mimi ndo nasema mimi nilikuwa najua cause sijui vile aliget access kwa Miss Brother. Mara nilikuwa najua ni kama mimi hata akiniambia ni Miss Brother ametuma, nilijua maybe zilikuja through you. Mimi tu nikakwambia nikakupea juu ili
Mm-mm, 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 mm-mm. Mimi hata until today tukiongea na wewe hapa sahii sijui Mamlari alikuwa amereceive pesa kwa Miss Brother. Mama Lari never told me.
Di alisema mliongea naye before anitumie hiyo do, akasema mumuongea naye, akasema nipe Zubeida nusu na mimi nibaki na nusu. Unaona, hivyo ndio aliniambia.
na nusu ilikuwa ngapi kwani?
Alisema nikupatie 20,000.
Mm, sawa.
Ah ah. Ulitua
Alisema mliongea naye.
Guy, Mamlari, I'm just telling you, Miss Braten ako hapa.
Di si ushare tu live akuje.
That's why I'm talking publicly. Miss Braten hakuniongelesha jamani, na hata we mwenyewe mimi nimekuambia vile tuliongea. Mimi nilimwambia kama unataka kupatiana pesa kwa platform
Zo, si nilikwambia alisema dia kwa aware, si nilikwambia hivyo?
Yeah, uliniambia dia kwa acha nikwambie vile kulienda mapema.
Eh, alisema dia kwa aware.
Mimi ni text D nikimshukuru. Sikuwa najua dia ajui. Hapo hata mimi ni text D na kufunga mpaka namwambia kila saa dia huoni text yangu. Juu niliona siku zimesonga na mimi kwa nataka.
Swale. Hii tunaendelea kesho. Fungua live. Fungua live please. Fungulia watu wetu live tukuje. Hii tuiendelee kesho.
Aya, sawa.
Guys, hii ni refu kidogo lakini naweza taka kuisikiza. It's very long. Eunice ameenda karecord live yote. Guys, thank you for the gift.
Nitumie
Thank you for the taps. Wacha nikutumie kwa WhatsApp eh.
yeah.
Thank you for the gift. Yeah, good night. I love you guys. Mwah, love you. Have a good night.
Bye you all.
Yeah. Bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.